Anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebebwa ufala na huyu Kasongo.
Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui, wewe umepea nini hao watu? Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G awache ujinga na awache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembeaga na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Kwa hiyo kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto, ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto uoe akue Dorcas wa pili, mshenzi.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, sasa hivi mambo imeweza kuchemuka. Mambo imeweza kuchemuka baada ya Oscar Sudi kuweza kuzawadi wananchi wa kaunti yake vitu vya bei kali, vitu vya expensive. Yani huyu jamaa alienda akatumia mamilioni ya mapesa kununua mazawadi na akakuja akagawia wananchi wa area yake mahali ambapo alichaguliwa, jambo ambalo sasa hivi guys limeweza kuleta shida. Oscar Sudi guys, kumbuka ni mbunge wa Uasin Gishu County katika sehemu ya Kapsaret, unaona? So you can imagine huyu Oscar Sudi, yale mapenzi ameweza kuonyesha kwa wana Kapsaret ni mapenzi na ambayo hayajawahi kuonwa tangu Kenya ipate uhuru. Zile vitu Ruto alikuwa ana promise wananchi akichaguliwa atafanya, just imagine zimeweza kuonekana kupitia Oscar Sudi, mbunge ambaye ladies and gentlemen ni academic dwarf, yani mtu ambaye yani hajawahi soma, mtu ambaye hajui kizungu, mbunge ambaye ametajirika beyond imagination for a period of a short term. Unaona, watu wameshtuka guys. Nimeweza kuona wana mulima ama zaidi ukipenda wabunge ama waheshimiwa ama wana mulima, ladies and gentlemen, wameweza kuleta shida, wameweza kuleta shida. Nimeona Rigathi Gachagua akiwa ndio opposition leader wetu kwa sasa, ameenda akikashifu Oscar Sudi pamoja na William Ruto akisema ya kwamba William Ruto guys, wako na kampuni yao ya kuprint pesa, wamekuwa wakiprint pesa na hizo pesa ladies and gentlemen ndizo wamekuwa wakinunua hizi vitu wakidanganya nazo wananchi, wanafunga wananchi macho, badala wafanye maendeleo ladies and gentlemen, wanaenda wakigawa pesa kwa watu ladies and gentlemen, ndio ili watu wafungwe macho, unaona, ndio wafike mahali wawachague. Guys, nataka tu tuweze kuanalyze hii kitu vizuri polepole pole, tuone zile vitu zenye Oscar Sudi alinunulia watu wake, na tukuje pia tuangalie zile vitu governor wa Kiambu County Wamatangi alinunulia watu wa Kiambu akiwa anafanya kukopi Oscar Sudi, alafu tuone between Oscar Sudi na huyu governor Wamatangi, ladies and gentlemen, ni nani mwenye na ambaye aliweza kufanya kitendo cha ajabu? Ladies and gentlemen, let's go. Oscar Sudi, ladies and gentlemen, kumbuka huyu ni MP, is just an ordinary MP. Aliweza kununulia wananchi wa eneo bunge yake magari mawili. Unaona hii gari yenye inakuanga Nissan 14 seater na hii ingine kubwa yake kidogo, unaona, na akapea wananchi wa eneo bunge yake wakuwe wanabeba nazo matatu kwa barabara wakijisaidia na hizo pesa. Unaona, hizo ni gari mbili. Akakuja tena akanunua pikipiki 200. Hizi pikipiki 200, ladies and gentlemen, akachukua vijana hiyo area, vijana 200, akawapatia kila mtu moja moja bila kulipa chochote, waende wajisaidie nazo. Unaona, akarudi tena akachukua tena visiagi za stima, visiagi mia ngapi? Visiagi 200. Hizo visiagi pia akapatia wananchi wa hiyo eneo waende wafungue visiagi wajisaidie na hizo visiagi. Akakuja tena akapeana tena car wash. Car wash my friend 200, tanki 200 pamoja na hizo mashini za kuosha magari 200. Akapea vijana pia waende wafungue macar wash wajisaidie nazo. Akakuja tena akapeana tena chips maker, hizi mashini za kutengeneza chipo 200. Unaona sasa, you can imagine hizi sasa zilikuwa mingi kupindukia. Aliweza kuwapatia ile mashini yenye wanga inafanya nini? Inakatakata, unafinya chipo zinatokea huko chini zikiwa waru, zikiwa na shape ya chipo. Haya, akarudi tena akawapatia tena ile mashini yenye uanga unaweka mafuta alafu unaweka kwa stima inachoma zile chipo. Hizo tena ni 200. Akakuja tena akapeana kale kanini kenye uanga, kanyumba kenye uanga, unaweka jiko huku chini alafu unaweka chipo ndio ili chipo zisipoe. Tena uto ni 200. So you can imagine mashini za kutengeneza chipo 200, tule troli twa kutengeneza twa kutembeza chipo 200. Na akakuja pia, oh my God, huyu jamaa ameweza kupeana vitu mingi sana, vitu za expensive, na hakuachia hapo. Huyu jamaa usisahau pia ameweza pia kupeana pia zile mitungi za kukamulia, zile mitungi zenye wakale uanga wakikamua maziwa wanaweka hapo kwa hizo mitungi, alafu wanaweza kusafirisha kwa madepot, ladies and gentlemen, ndio ili ziweze kusafirishwa kupelekwa kwa hizo makampuni za KCC and all those kind of things, unaona. So hizo ndizo vitu ambazo aliweza kupeana pamoja na mapesa mingi sana kwa wamama wenye ambao na vijana pale hivyo, my friend. Watu wameshtuka sana kuona pesa nyingi sana kuwahi kupeanwa just like that, kiholela holela. Tukitoka hapo, ladies and gentlemen, tunakuja sasa moja kwa moja hadi Kiambu. Kiambu nataka tuangalie huyu governor Kimani Wamatangi. Huyu Kimani Wamatangi, ladies and gentlemen, this man is a governor, ako na pesa mingi sana na huyu jamaa na control a lot of money. Juzi juzi alikuwa ameshikwa na EACC kwa madai ya kuvuja pesa za kaunti. Huyu mtu aliweza kuvamiwa kwa nyumba yake, wakapiga tero kwa nyumba yake, wakamupata na mapesa kwa magunia, my friend, pesa nyingi sana, na zingine kwa magari anatembea nazo. Unaona huyu mtu my friend, wacha nikuambie, amevuja pesa mingi sana za kaunti. So alitupwa ndani, na sasa hivi wananchi wa Kiambu wanajua huyu ni mwizi, na kwa sababu anajua wakati wa election ataangushwa. So you can imagine huyu mtu sasa hivi ameanza sasa kutumia hizo pesa kusaidia nazo watu, na ukiangalia zile vitu ameweza kununulia watu kuwafunga nazo macho, ladies and gentlemen, utashangaa. Wacha tuanze na namba moja guys. Huyu jamaa amenunua nguruwe 200 tudogo tudogo, amepea watu kila mtu kamoja kamoja waende wafuge nguruwe. Guys, hii ni maajabu, hii ni maajabu ladies and gentlemen. Kanguruwe kamoja kadogo kana worth pesa ngapi? He, mimi msiniulize, endeni mfanye research. Amekuja tena amepeana Vifaranga za kuku, vifaranga za kuku, kila mtu amepewa vifaranga kumi kumi hapo hivyo, aende afuge kuku. Unaona vifaranga hizi za nini, inaitwangwa aje hizi kuku zenye ambazo ni nusu kienyeji ni nusu broiler, amepeana hizo pia, kila mtu vifaranga kumi kumi kwa kaboksi, waende wajifugie. Imagine hizo ni pesa ngapi ukipiga hesabu? Amepeana karibu box karibu 200 pia. Haya, ameenda pia amepea watu pia miti za avocado. Unaona hizi avocado zenye zinauzwa Kenya, hizi za ash, hizi avocado zinakuanga tudogo tudogo hivi na tumabonde mabonde tumadhundo dhundo namna hii, tunaitwa hash. Hizo avocado my friend, amekuja na miti mingi karibu 1000 amepatia wananchi, kila mtu muti moja moja na bag ya kilo 5 ya mbolea, waende wapande. Ile siku zitakomaa watakuwa wanavuna avocado kwa hizo miti. Ladies and gentlemen, guys, nataka muhesabu hizo ni pesa ngapi? Haya, watu wenye mnajua kupiga hesabu mnipigie hiyo hesabu. Haya, alafu tena akarudi tena akapeana bag ya mahindi. Unaona hii mahindi yenye inapandangwa, hii mahindi yenye uanga inapandwa guys, ladies and gentlemen, hizi mahindi zenye uanga zinapandwa, akapea kila mumama na mubaba mwenye ambaye ako na shamba na anatakanga mbegu, akawapatia mbegu ya kila mtu kilo mbili mbili kama ile mfuko ya unga, akapea kila mtu mfuko moja moja, waende wapande mahindi, alafu wakishavuna wasikuwe na njaa. Huyo ni governor, ladies and gentlemen, mtu ambaye pesa zote za kaunti mabilioni na mabilioni zinapitia kwa mkono yake, na saa hiyo anafanya hizo zote kuhonga watu. Hawa ndio watu ambao wanafaa kupigania Wakenya sasa hivi. Ruto apunguze vitu. Hizi pesa zenye wanatumia kiholela holela ndizo zinafaa kuenda kwa subsidies, watu wanunuange vitu bei rahisi. Kama watu wanaongeza unga Kenya saa hii unga tunanunua shilingi 300. Unga yenye ilikuwa inauzwa shilingi 100, ladies and gentlemen, sasa hivi tunanunua shilingi 300. Kama hizi pesa zingewekwa kwa vitu zishuke bei, si kila mtu angekuwa anajua serikali imetupunguzia vitu. Hii ni kitu ingesaidia kila mtu. Lakini hii mambo ya kujipendekeza, unaenda unanunua vitu na pesa ya county, unaenda unajipendekeza, unatumia pesa yenye imekuwa meant kusaidia watu wengi, unaenda unatumia hiyo pesa kununua vitu uende ufaidi wachache. Ladies and gentlemen, kuimpress watu wengi. That is very wrong guys. That is very wrong. Lazima sisi kama wana Kenya tuweze kucondemn vitu kama hivyo. Ni uchungu sana. Hatuwezi kuwa tunachagua viongozi watulead, watuongoze vizuri, watusaidie, na wao wanatuibia kwa malengo kwamba ati wanatusaidia. Oscar Sudi hizi pikipiki zenye amenunua, wacha tu assume hakutumwa na Ruto. Oscar Sudi hizi pikipiki amenunua, ladies and gentlemen, tuseme tu hizo miaka zenye amekuwa kwa serikali tangu achaguliwe kama MP, ladies and gentlemen, wacha tuseme hajafanyia watu kazi. Pesa zenye alikuwa anafaa kutengeneza nazo mahospitali, mabarabara, nini, ameamua kwenda kununua mapikipiki afunge nazo watu macho, kwa sababu ameona hii election ya 2027, my friend, anaona giza, ataona vumbi. So ameamua kudanganya Wakenya. So huyu ni mtu labda ameenda akakaa chini akaona sasa juu sijakuwa nikifanyia watu kazi, wacha nitumie pesa zenye nimekuwa nikiibia watu ama zenye nimeiba, niende kuwanunulia vitu za kuwafunga macho ndio wanichague tena. My friend, kama huyu mtu hizi miaka zote amekaa kwa serikali hajawahi fanya kitu, anatumia pesa zenye ameiba kununua nazo vitu akuje kuwadanganya nazo. Huyu mtu mkimchagua 2027, wacha nikwambie, hizo miaka 5 zinakuja hata wafanyia chochote. Na huyu mtu my friend, hata wakati mtakuja kumtoa kwa kiti atakuwa amewaibia vilivyo. Na kumbuka ile serikali inakuja, kwa sababu atakuwa pia amesaidia hiyo serikali kuingia, atapewa kiti ya CS, atapewa makazi kubwa sana, atakuwa na enjoy bado. Na saa hiyo amewaibia pesa zenyu zote. Ni uchungu sana. Wakenya, ni wakati tunafaa tuamke. Sasa hivi sasa tumeweza kuona Wakikuyu wameweza kuzungumza maneno mingi sana. Wakikuyu sasa hivi, wacha nikuambie, wameweza kuzungumza vibaya sana kuhusiana na hiyo swala ya watu kupeana vitu. Unaona? Wametunga mpaka nyimbo, wametunga mpaka nyimbo. Wakikuyu wametunga mpaka nyimbo baada ya kuona Oscar Sudi anapatiana magari, mapikipiki, visiagi, mashini za kuosha magari Kuempower vijana na youth, ladies and gentlemen, wakati gavana wa Kiambu anapeana tu chakula, unga nini pale na kanguruwe kadogo, kanguruwe kadogo kenye kana wote 1,000, 2,000. Imagine unapea mtu kifaranga ya nguruwe aende kufuga.
Kĩrĩma tũkĩheo mboco, rũgũrũ maraheo ũboco. Kĩrĩma tũkĩruruma nda, rũgũrũ mararurumia ithĩi. Ndatũmĩirwo marũa nĩ mũnene, akĩnjĩra atĩ ngagĩre mboco. Ngĩmwĩra ndirĩaga mboco, Buranjĩ nĩ mũhĩndĩ wa Noe. Ta imagine tata mũkami mena mama gĩtaũ mabangĩte raini maheo mboco makainũka nacio tukũ cio no gũthebea kũingĩ kwanja mũno ng'ae hĩndĩ onake arubwa maraheo nduthi ithĩi na mariko mega mũtũkuaga atĩa?
Ladies and gentlemen, wamekasirika. Kuna wale wenye ambao wamekasirishwa na hiyo kitendo ya Sudi, na kuna wale pia wenye wamekasirishwa pia na vile Gachagua anaenda akiambia watu ya kwamba ati Ruto ni mubaya, wamchague. Guys, wacha nikuambie, si kwa ubaya, Gachagua ana ushawishi mkubwa sana katika mlima. Unaona Mount Kenya, huyu Gachagua anafanya Ruto akose kulala usingizi. Lakini kama Gachagua atasimama kama president, ladies and gentlemen, ataanguka asubuhi na mapema. Lakini kama Gachagua atasapoti mtu mwingine, ladies and gentlemen, mtu mwingine, niko sure Wakikuyu wote watapigia huyo mtu kura pamoja na watu wengine, wanaweza wakafanya Ruto afanye nini? Aanguke. Unaona? Lakini kama Gachagua anataka kwenda mzima mzima, hatatoboa. Lakini kama Gachagua ataenda support mtu mwingine, ladies and gentlemen, my friend, Ruto ako na kibarua kigumu. Ruto ako na kibarua kigumu. Mimi sina mengi guys, hiyo ni maoni yangu. Sijui maoni yenu ni gani. Nimeona nilete hizi news kwa sababu kuna watu sasa hivi hawaelewi ni nini kinaendelea. So hizo ndio news ambazo zina trend sasa hivi nchini Kenya, na nimeweza kuona my friend wa bunge na ma-CS my friend wameweza ku support kitendo chenye Oscar Sudi alifanya. Nimeona viongozi kama vile wakina John Mbadi. John Mbadi akiwa ni CS wa finance ameenda akaambia wananchi wawache kusikia mambo ya watu. Huyu mbunge my friend ni mtendakazi. Zile pesa zenye ametumia kununua hizo mavitu zote ni pesa za county na wanamsupport. Unaona? Na wawache kuona ni kama ni Ruto wanampatia hizo pesa wakuje kuwafunga. No, wameambiwa mbunge wenyu wakati mlimchagua ni mzuri. Yaani sasa hivi wacha nikuambie, watu wa opposition sasa hivi wana support wa bunge wote na magavana wote wenye wako kwa serikali ya Ruto, kwa sababu wote wako ndani na wezi wameshirikiana kutumaliza. Sisi ni jukumu letu sisi kutumia akili na kutumia macho. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, na hivi ndivyo na ambavyo Mr. John Mbadi alisema. Tukimalizia, please thank you so much guys for listening. Ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo kwa comment section, muniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na hawa viongozi watapeli wenye na ambao wamekuja kutumaliza, wawache tumekufa. Until next time guys, God bless you. Bye bye. Jackson hapa guys. Let's go guys, let's go, let's go.
Wacha niwaambie watu wa Kapseret, msidanganywe ati serikali imeshindwa na kazi. Ninawaambia kama waziri wenyu wa fedha, hii kazi tunaichapa, tunasonga mbele. Hata barabara zile zilikwama yote Kenya mzima, tumelipa contractors wa barabara, wengi wamerudi kwa barabara karibu wote, na mtaona tukiendelea mbele mabarabara zetu zote zitaanza kujengwa. Na soko, serikali gani tangu tupate uhuru imejenga soko 400 in 2 years in this country, isipokuwa ni hii serikali? Kwa hivyo mimi nasema nikisimama hapa, kama ni kazi, hii serikali inafanya kazi. Kama hutaki kukubali, wananchi wenyewe watakubali. Na mimi wacha nimalizie. Siku ya leo nimekuja hapa. Mnajua mimi Nilikuwa chairman wa ODM, the longest serving chairman of ODM to date. Sisi tuliamua tufanye kazi pamoja na UDA na Kenya Kwanza ya William Ruto, tusonge mbele.
Kuna article fulani kwenye gazeti ili capture attention yangu. Eti watoto wa Moi wameenda kotini wao wenyewe na wakasikizana kugawana mali ya baba yao. Kulingana na hiyo article, kuna estate moja kila mtoto anafaa apewe 500 acres of land. Na hiyo ujue ni estate moja. Na pia kwa hiyo will ina state eti kila msichana anafaa apewe 100 million cash. Yaani pesa kwa account yekwe 100 million. Now, and that got me thinking. Most of those properties ni mali ya kuibiwa. Ilikuwa mali ya umma ikaibiwa na President Moi, ikawa ni ya mtu individual. Sasa hii ndio watoto wanagawana. Wale walikuwa wanaibia Moi, tawara, tawara Kenya, tawara, Rais Nyayo tawara. Sasa hii kitu anaweza gawia watoto wao ni misemo tu ya wahenga. Hao watu walikuwa wanaibia Moi, tawara, tawara Kenya, tawara, mpaka saa hii wako. Ndio hawa sasa wako huku wanatuambia ati ile option 2 tuko nayo kwa hii dunia ni kuchagua wale politician corrupt, sababu wakiangalia wanaona hatuna option nyingine isipokuwa hiyo ruling class wenye wameishi kutuibia. Politician wanaiba, wanatajirika, wanaachia watoto wao mamilioni ya pesa yenye wameiba, ile pesa wewe unalipa tax. Na kila asubuhi unaamuka unaenda kusema politician fulani ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, na ni mwizi, anaiba mali ya umma. Ukiambiwa anaiba, unarusha mdomo kama mdomo inalia kama generator. Na hii upuzi sana sana iko na watu wa Mount Kenya. Hawaangalii politician mwenye wanachagua. Kazi yao ni kimdomo tu kubwa wakisemanga mtu wetu. Sasa saa hii sababu Moi ni Mkalenjin, unafikiria Wakalenjin wataenda kugawiwa hiyo mali wakati watoto wa Moi wanagawana? Hakuna, hawatagawiwa, na walikuwa wanaishi kusema huyo ni mtu wao anatawala. Hata heri Moi alisaidia watu wake wakaingia polisi. Angalia Mount Kenya, all Mount Kenya leaders, ni nini wamesaidia watu nayo? Isipokuwa sasa hii kuiba, kuiba, kuiba kila wakati, kuiba kila kitu. Endelea kupenda mwanasiasa mwizi. Hata wewe ile kitu utagawia watoto wako ni misemo tu ile ya wahenga. Utakuwa unawaambia wahenga walisema. Wengine wakigawiwa mabilioni yenye ilikuwa inafaa kutengeneza infrastructure yenye ungetumia kutengeneza generational wealth. Wewe unaambia watoto wako tutafuta huyu sababu ni wa kwetu. No gweno.
Mnaposema mimi nimelipwa, nataka mjue mimi sijailipwa na mtu kusema. Ni vile napenda tribe yangu na napenda watu wetu. Nataka niwakumbushe kitu. Kama ulikuwa umezaliwa in 2007, kuna hii group ilikuwa inaitwa Pentagon. Yes? Hiyo group imejibrand saa hii inajiita Broad Based. Mwai Kibaki akashindwa na Pentagon. Wacha tusemangange tu kweli. Watu wasemange kuna ule Mkikuyu mkweli. After that, hii Pentagon tukaibia kura na tukachukua serikali. Mnakumbuka? After that, hii Pentagon ikatuchapa tukiwa ndani ya serikali. Hadi hapo najua tuko pamoja. The same same thing imehappen sasa na hii broad based. Katika ile Pentagon ya kwanza, mwenye saa hii yuko ni Balala peke yake. Balala ashakuwa replaced na Joho. Alikuwa wa Coast. Mount Kenya tulikuwa na Nyaga kutoka Embu. Saa hii huyo Nyaga amekuwa replaced na Cecily Mbarire ambaye ni chairperson wa UDA. Watu wetu walipigwa Rift Valley tukiwa na serikali after tumeponyoa serikali. Saa hii hatuna serikali, tuko nje ya serikali. Na bado kuna huyu Gachagua tukimwambia acha mambo ya 207 ya vita, mnasema sisi tushalipo na broad based, sisi tu watu wajipange na sisi tunalilia. Watu wetu, watu wa mlima, especially wa Kikuyu. Pale Mount Kenya ama watu wenye tunaishi Mount Kenya ni wadogo kushinda wenye wako outside Mount Kenya. Watu wengi sana wetu wako Rift Valley. Mnapoleta hii mchezo ya 207, Gachagua sasa anaongea mambo ya 207. Mjue tushazingirwa na wajinga washaerevuka. Sisi tumekuwa na Eagle, tumekuwa pale presidency, hatujai kuwa nje, hatujui tunaendanga aje. Rigathi Gachagua, sisi hatuendangi maandamano. So ambia watu wako, hii Pentagon ama hii mambo ya vita wachana nayo. Hii ni Pentagon ya 207 imejibrand inajiita broad based.
So wacha mchezo. Rigathi Gachagua, wacha mchezo. Na mimi nikiongea na wewe unasemanga nalipo na serikali. Nalipango na mama zenu. Wacheni ujinga bana. Kama upendi mlima, kama utaki watu wa mlima. Kama utaki na wewe si wa mlima, don't point me. I know what I'm saying. Juzi nimwambia mambo ya AD. Mkasema unakuja division. Wajinga nyinyi. Watu wakuerefuke. Wakikuyu wetu sana wako Nakuru, wako Laikipia, wengine wako Lamu. Na ni mchezo tu mnaleta hapa. Lakini mkiambiwa wewe umelipwa na serikali upige Gachagua. Kwani ni nani? Who is he? So tuache mchezo na tuambie watu wetu ukweli. Hii mchezo sasa imekuwa mingi sana. Na mtaki kuambiwa. Mkiambiwa mshalipwa, mnalipwa 10 bila break. 10 bila break wakati mnataka watu wetu wapigwe. Watu wetu wanapigwa. Rift Valley tuko na watu wangapi? Ni wapi Mkikuyu yako katika hii Kenya? Ni wapi Mkikuyu saa hii yako? Hata ukienda Mandera, Mkikuyu yako huko. Ukienda wapi? Turkana, Mkikuyu yako huko. Lakini ujinga ya ukabila. Hii ukabila ilitoa Gachagua kwa kiti. Ilimtoa kwa kiti. Lakini sasa yeye anataka kurevenge ile ukabila alikuwa nayo katika serikali, aletee watu, auzie feelings. Na ajui kuna watu. Huyu Gachagua alikuwa Moro wakati tulikuwa tunapigwa, muulizeni, alikuwa DO. Aliona watu wetu wakichinjwa aje. So watu wetu wa mlima, tafadhali na waomba. Ambieni Gachagua huyu mnafuata, aache mchezo. Watu wetu wako exposed. Wako exposed. Aache mambo ya ukabila. Hii ni Pentagon ya 207 imejirudia. Kama 207 tulikuwa kwa serikali, sebuse hii. Aacha ufara bana. Na nyinyi watu nyinyi, mwache ujinga wa kuambia mtu mmelipwa kama upendi tribe yako. Na kama uko unadhani uko Nyeri, uko Murang'a, uko Kiambu, uko mbali sana utafikiwa. Kumbuka kuna Mkikuyu mwenzako ako Lamu, ako Nakuru, ako Laikipia na ni exposed mkianza hii ujinga. Unakumbuka mambo ya ADP? Hiyo ujinga hatutaki. Na nyinyi wacheni ufara bana.